الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله الذي شرع لنا لما لنا من الأحكام، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وأسوتنا وقدوتنا ومعلمنا محمدا صلى الله عليه وآله وسلم خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله وطاعته، إنه فقد فاز المتقون. عباد الله، enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, nahnu fi shahri thani min shuhuri alislamia wa huwa shahru Safar. Hivi sasa Waislamu tunaishi ndani ya mwezi wa pili wa Kiislamu, mwezi wa Safar, Muharram, Safar. Mwanadamu kimaumbile ni mtu wa kutanabaishwa, kukumbushwa. Sumia al-insan li'annahu yansa kathira wa yataghafal wa yatajahal ahyanan. Ubinadamu wake unaonekana wazi kwa mambo mengi, kuzongwa, kughafilika, kujisahaulisha, kujitia hamnazo. Ni mazingira ambayo mwanadamu anaishi nayo. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala akatwambia ndani ya Qur'ani, wadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kumbusha kwani ukumbusho utawafaa wale wenye imani. Ndugu zangu, sisi tuko duniani, tumeletwa na Allah. Madhumuni makuu ya sisi kuwepo duniani si jinginelo, ni ibada. Qala Allahu ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba viumbe majini, sikuumba viumbe wanadamu ila madhumuni ya kuumbwa kwao ni wao waniabudu mimi. Haya ndio malengo na madhumuni makuu ya mimi na wewe kuletwa katika huu ulimwengu. Lakini ikiwa sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumtumikia Mola mtukufu, je, Allah hakutuwekea utaratibu wowote wa kufanya ibada? Jawabu, tumewekewa utaratibu maalum wa kufanya ibada. Tumewekewa vigezo ambavyo sisi tuvifuata vigezo tuweze kufanikiwa. Tumewekewa masharti, kwa masharti hayo yakitimia itakuwa kwa dhahiri imesihi ibada yetu. Tunaacha batini ambayo mimi na wewe hatuwezi kumwasisi mwanadamu ila kwa Mola yeye mtukufu Allah tabaraka wa taala. Wanatushinda viumbe wanadamu duniani mambo yao walivyoyafanya na wameyaweka, wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa.
Tumeweka ofa hii utaipata, lakini endapo utakosea, jitahidi 99%, kosea pointi moja tu, basi wewe huna kitu. Ingawa wao wameweka kimtego kwa lengo la kukunyang'anya na kudhulumu wewe, lakini kwa Mola mtukufu hakuna hilo. Kwa hivyo ibada zetu ili ziweze kusihi, Allah azikubali, kuna masharti makuu mawili. Sharti la kwanza ambalo mimi na wewe lazima tunalo, al-ikhlas. Nia yako kwa jambo lile unaifanya, unamfanyia nani? Ndio ikhlas. Nia yako sharti iwe khalisa lillah, uifanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Lakini inawezekana umejitahidi kufanya jambo lile kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Sharti la pili pia lazima litimie, hicho unachokifanya pia kiwe kimesihi, almutaba, lisiwe jambo ambalo umelibuni wewe katika akili yako au umelirithi wewe kwa watu, si kwa utaratibu wa dini. La, lazima jambo hilo limutaba, iwe ni sawabu, ile ibada unaifanya ni sawabu, ni ibada sahihi kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ukiondokana hapa tatizo. Wakati mwingine wanazuoni wanaongeza ziada hapo ambayo inakuwa ni tawi, kwamba inawezekana ikhlasi yako ni nzuri, jambo lile ni sahihi, lakini kaifia ya amali unavyoifanya ile kaifia yake, namna unavyoitekeleza ibada ile si katika wajibu unaotakiwa. Sasa hapa kuna kupunguka kwa malipo kweli kweli, au kuna kukosa kabisa mali ile ukashindwa kulipa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni utaratibu ambao dini yetu tukufu ya Uislamu imeweka. Allah anasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa viumbe ila wameamrishwa wamwabudu Allah, lakini katika hali ya kumtakasia yeye ibada, wafanye kwa ikhlas. Ndio maana akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat, hakika matendo yote yanakwenda kwa mujibu wa nia. Wewe uliofanya umekusudia nini? Kwa hakuna tendo ambalo litakalofanyika kwa mwanadamu ila jambo hilo liwe tayari lina nia maalum. Huyo aliyefanya amekusudia nini? Wa innama likulli mri'in ma nawa, na si vinginevyo kila mtu atalipwa kwa mujibu wa vile alivyonuia yeye. Umenuia kwa ajili gani? Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fahijratuhu ila Allahi wa rasulihi, ama yule ambaye hijra yake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, amefanya kwa ajili ya Allah, basi malipo yake atayapata kamili kabisa. Ama waman kana hijratuhu lidunya yusibuha au imratin yankihuha, ama yule ambaye hijra yake imekuwa kwa sababu ya dunia aipate, au atapata mke kule aweze kuoa, fahijratu ila ma hajara ilayhi, hijra yake ni kwa kile au kwa yale ambayo ameyahamia kwayo. Waislamu, ukifahamu hadithi hii, sababu yake hadithi hii kusema mazingira yake, itakubidi ujitathmini sana Muislamu kwa mambo unayofanya. Mtume salama ametengeneza njia, manhaji sahihi ya watu kupita wakafanikiwa. Si tu kufanya kwa sababu mimi nimefanya mwingine kafanya. Unafanya kwa ajili gani? Kwa hivyo wakatuonesha wazi, maswahaba wakaambiwa na sisi tunaambiwa, aliyekuja Madina kutoka Maka, lengo lake hasa huku hakuna alichokifuata dunia. Ameona ambatana wenzake aje huku atapata mali, atapata biashara, atasaidiwa, mambo yatakuwa mazuri. Hii ndio dhamira yake, amekuja. Au amejua kwamba huku atakuja pewa mke, na yeye ametafuta muda mwingi hajapata, atapewa mke huku. Haya ndio malengo yake, basi Allah atamlipa kwa vile alivyokusudia. Lakini lile hatulipata. Lakini muumini yeye anapofanya jambo kwa ajili ya Allah, anampa dunia yake na akhera yake. Ama yule anayefanya jambo kwa ajili ya dunia, anapewa dunia tu na pengine si kwa ukamilifu, lakini anakuwa na dhiki katika ulimwengu na akhera ataingia katika adhabu iliyokuwa kubwa sana. Ndugu zangu, tupige mfano mmoja katika hili tulizungumza. Hadithi ambayo anayezungumza Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu warda, hadithi iko ndani ya Sahih Muslim, anasema Sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaqul, nimemsikia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama akisema, inna awwala nnasi yuqda yawma alqiyama rajulun istushhida, katika watu wa mwanzo kabisa siku ya Kiyama watakaofanyiwa malipo ya haraka haraka ni mtu ambaye amekufa shahidi hapa duniani. Huyu mtu faata bihi au fautia bihi, ataletwa. Faarafahu ni'mahu, atajulishwa kuzijua. Faarafahu ni'mahu, atafahamishwa kuzijua neema zake. Faarafahu, naye atazitambua neema zake. Faarafa, atazitambua neema hizo. Qala, patasema Allah atasema, fama amilta fiya, ulifanya hayo kwa ajili gani wewe? Qala, atasema qataltu fika, mimi nilipambana kwa ajili yako wewe Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ambayo atakayezungumza, nilipambana kwa ajili yako ya Allah, hata stushhidtu, mpaka nikafa aliyekuwa ni shahidi. Qala, atasema Allah tabaraka wa taala, kadhabta, wewe umesema uongo. Lakinnaka qatalta liyuqal, wewe ulipambana ili pasemwe fulanu mjarii, mtu fulani ni mtu jasiri sana, mtu shujaa kweli kweli. Faqad qila, hilo limeshasemwa. Thumma amara bih, atatoa agizo kwa ajili yake huyo. Fasuhiba ala wajhihi hata ulqiya fi nnari. Subhanallah, ataburutwa uso wake ukiwa unatambaa chini, anaburutwa uso kifudifudi, anarembewa na kutupwa katika moto wa Jahannam. Amekufa shahidi, lakini anaingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu huyu alifanya, lakini si kwa ajili ya Allah, ili yaonekane, ili asifike, ili apendwe, ili aonwe. Malipo yake ndo hayo. Watu wamesema, watu wamesifu. Sasa leo tukitazama mazingira yetu sisi Waislamu leo, hatuwezi kuingia kwenye moyo wa mja tukasema huyu ndiye, lakini tunaona athari na mazingira. Tunasema kwa tahadhari, ni vigumu kusema fulani anafanya ria, ni vigumu. Fulani hafanyi kwa ajili ya Mungu, huwezi kuhukumu 100%. Lakini Allah ametuwekea athari. Ukiona watu wanafanya mambo kweli kweli, lakini athari yake ni ndogo au haionekani kabisa, bali yanazidi kuwa majanga kuwa mengi, umma kutengana, umma kumegeka. Tunaambiwa tusafishe nia zetu. Kwa nini? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadili yaliyokuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wabadili yaliyokuwa ndani ya nafsi zao. Kwa hiyo tukiweza kufanya islaha ya kweli kwenye nafsi, amali tuzifanyazo tunafanya kwa ajili gani na kwa malengo yepi, basi hapo tutafanikiwa. Sasa upande wa wale wanawachuoni katika zama za leo, maustazi, mashekhe, walimu, tunatahadharishana sana, kila mmoja kuanzia mimi na wewe, tujitahidi sana kutengeneza islaha ya nafsi ili mambo yawe mazuri katika mazingira ya kawaida. Sharti ambalo Allah kaliweka, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka hata mpaka kama kujitengeneza kwenye nafsi zetu, basi ni mtihani, athari haionekani. Ukishindwa wewe ukaendelea na mambo haya hivi hivi mpaka ukaondoka au nyote mkamalizika, si tatizo. Wa in tatawallaw, ikiwa nyinyi mtakataa mkashindwa kujirekebisha kukaa sawa, yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakun amthalakum, watakuja watu wengine hawa hawatakuwa kama nyinyi. Huu ni miongoni mwa msiba na mtihani ambao sisi leo Waislamu umetusibu sana, tunakosa athari katika matendo yetu ya kawaida.
Lakini pia kwa mnasaba huu huu ambao tunakwenda nao, amali unaifanya yawezekana ikawa ndiyo, lakini kaifia ya amali ile ikapelekea wewe kutokubaliwa matendo yako. Jambo la kheri, lakini namna ulivyolifanya umelikosea kwa sababu ya itikadi mbovu uliyoitengeneza au uliyoiamini. Waislamu, zama za ujahili kabla ya Uislamu kulikuwa na itikadi mbovu sana ndani ya mwezi wa Safar, ambapo Waarabu kabla ya Uislamu walikuwa na itikadi hiyo. Kwanza walikuwa wanasema mwezi wa Safar ni katika miezi ya nuks, kwa hivyo hakuna ruhusa mtu kufanya safari ndani ya mwezi wa Safar. Leo sisi nasema Jumanne usisafiri, nuks. Imetokezea pengine siku moja au baadhi ya siku watu kwa kufuru zao Mungu amewanyima neema siku hiyo, pengine kafanya biashara yake kama na gari ya mambo yakuwa mazuri, basi yeye itikadi yake kila Jumanne gari haitoi. Kwa nini? Kwa sababu nuksi, hakuna faida yote nitakayopata mimi zaidi ya hasara. Tumeingia katika mkumbo huo. Kwa hiyo wao waliitakidi kwamba ndani ya mwezi wa Safari hakuna kusafiri kwa sababu ni nuksi, kuna balaa. Na ndani ya mwezi wa Safari ukisikia sauti ya bundi, hatari, umeangamia. Ukisikia sauti ya ndege umeangamia. Walikuwa na itikadi hizo Waarabu, na sisi tumekuja na utaratibu ule ule, tumegeuza sasa. Waislamu leo, soma na angalia mazingira. Nani anayefanya shughuli ya harusi yake ndani ya mwezi wa Safari? Nani? Ukipanga bana harusi ifanya mwezi wa Safari kabisa, mwezi wote ukiona harusi ni moja moja kwa wachache ambao wameshafunuka funuka na kuelewa kwamba hakuna ulazima huo, lakini wengi harusi hazifanywi mwezi huu, zinakimbizwa. Huu ni mwezi ambao balaa, hamna kufanya harusi, mambo yatakuwa mabaya. Hakadha tunasema ya kwamba yapo. Sisi wenyewe ni mwahanga. Unapanga shughuli na mwezi wa Safari, unaambia hapana. Wewe unataka, lakini waliokuzunguka familia yote hakuna mwezi wa Safari, usifanye. Na ukifanya shughuli unasusiwa. Sasa tumeyapata wapi haya? Ni urithi wa kijahili wa kishirikina ambao umefanywa na mtu anaofanya. Kweli ibada ya harusi ni ibada, lakini kitendo cha kukataa ndani ya mwezi wa Safari ukasema utaifanya mwezi mwingine, unakataa kwa sababu kuna balaa, umeitoa ibada katika uhalisia wake. Wewe utakuwa una shari, huna kheri katika hilo ambalo wewe umeitakidi na kulifanya. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama kukomesha hili hadithi ilikuwa ndani ya Sahih Bukhari muttafaqun alayhi, na ndani ya yani hadithi amezungumzia Abdullah ibn Abbas, hadithi muttafaqun alayhi, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la adwa wala hama wala tiyara wala safara. Hakuna adwa, hakuna kuambukiza, hakuna nuksi inayopatikana na kumuona bundi au bundi kutoa sauti au ndege fulani akipita mbele yako wewe umeshakula hasara. Hakuna bala hilo, wala safara, wala hakuna nuksi ndani ya mwezi wa Safari. Mtume salama akakataa moja kwa moja, la la ila nafi aljins, inakataa. Unaweza ukajiuliza, je, hivyo mimi kuiona hatari na nielekea nisubiri nikae hapo hapo nisikae kwa sababu hakuna adwa? Mfano mtu huyu ana maradhi tena kipindupindu na mfano kama huo, haya mimi nijisogeze niwe naye tu karibu kwa sababu la adwa. Hapa kilichokatazwa ni kuamini jambo lile kama jambo lile ndilo lenye madhara. Imani hii ondosha. Na hao walikuwa wanaamini hivyo, lakini tumeambiwa tuchukue tahadhari. Firra firra min almajdhumi firaruka alasad, mkimbie mwenye ukoma kama unavyomkimbia simba. Maanake tahadhari na hatari iliyokuwa mbele yako, usikae barabarani gari inakuja ukasema kama nimeandikiwa mimi hapa, sawa, siandikiwa sigongo, kwa nini wache usubiri? Hapana, kama hatari unaiona hii, na wewe usiisogelee, ipishe nafasi unayo hiyo ndio yenyewe. Omar aliposikia kuna maradhi ya kuambukiza huko, alikuwa akienda katika harakati, ghafla akageuza njia kutafuta utaratibu mwingine. Wale waumini wakamwambia Omar, atafiru min alqadar, Omar, unakimbia kadari wewe, si ndio tuambie. Omar akawajibu, afiru min alqadari ila alqadari, na ikimbia qadari na ifuata kadari nyingine. Akitafsiri kwamba naichukua tahadhari, nimesikia sasa kuna mambo lazima nitengeneze kwanza kabla, siwezi tu kuingia. Kwa hiyo amekimbia ile asbabu, lakini ameamini, anaamini ya kwamba jambo kama jambo halina madhara mpaka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Wa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabiyahuma sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, sisi ni viumbe tulioumbwa na Allah si kwa jambo jingine bali kumtumikia yeye. Na maisha haya duniani ni maisha yenye ukomo, yana muda maalum. Kwa hivyo kila mmoja ni mwanadamu aliyeumbwa kuwa hai na kisha wakati wote ataondoka, atakwenda mbele ya Allah, na mbele ya Allah kuna mahesabu. Kwa hivyo kila mmoja ajitahidi kujirekebisha alipokosea. Tufanye kwa ajili ya Allah, na hilo ndo swala muhimu kweli kweli. Jitahidi ibada uifanyayo iwe ni ibada sahihi kwa mujibu wa dini yetu kama ilivyotuelekeza, si ibada ya kubuni ukatabika ukahangaika kwa kutoa siku na gharama, lakini ikawa mwisho wa siku hulipi chochote, bali inakuingiza motoni amali ile ambayo umefanya wewe, kwa sababu si sahihi. Waislamu, tusahihishe itikadi zetu kuanzia hivi sasa. Kila mmoja awe mjumbe kwa mwenzake. Hakuna aya, hakuna hadithi iliyosema ni haramu kufanya harusi ndani ya mwezi wa Safar, na mwanadamu kuendelea na utaratibu huo akaunga mkono na yeye akasema sipangi shughuli yangu Safar kwa itikadi kwamba ni mwezi wa nuksi. Muislamu unaingia katika hatari kubwa ambayo itapelekea wewe amali zako zote kuporomoka zikawa zina malipo mbele ya Allah. Umefanya miaka mingi lakini zikaharibika kwa sababu ya shirki yako unaifanya kwa Allah tabaraka wa taala. Ikitokezea tu haikuswadifu, hujakusudia sawa, lakini maksudi kwamba naitoa mwezi usitaki kufanya kwa sababu ni nuksi, jambo hilo halifai, ni kufuru wa shirku billah. Tutahadhari, tuwe mbali Waislamu. Allah anatuambia ndani ya Qur'an, faman kana yarju liqaa rabbih, yeyote ambaye anataraji kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, ajitahidi sana afanye tendo sahihi, tendo zuri, tendo ambalo Mungu analitaka au ameliweka, kwamba yeye mwenyewe Allah akasema na mtu sema akatuelekeza na kafanya yeye. Hilo ndo tendo zuri, falyamal amalan saliha. Lakini pia wala yushrik biibadati rabbihi ahada, asishirikishe kwa amali hiyo Pamoja na mwingine yote asiyekuwa Allah akamwelekezea nia yake, ikhlasi yake iwe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Jambo liwe ndilo na afanye kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Akifanya haya, basi huyu kweli amejenga matarajio sahihi mbele ya Mola wake, na iwapo atakuwa hivyo ndani ya nafsi yake na dhahiri yake, basi tunahesabu kama ni miongoni mwa waja wa kheri wa kupata pepo ya Allah Firdaus. Ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa waja wako wema. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da'a din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbi najina min adh-dhulumati ila nur birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.